Tulikuwa tunamzungumza kuhusiana na Christian Leonel Ateba, tumemzungumza Jonathan Sowah pia mwingine. Ni wakati naondoka ni kuacha na swali kidogo japo kwa uchache, then tukatazame wachezaji ambao wameonekana kuwepo kwenye kambi ya Simba kule, lakini hakijazungumzwa chochote kuhusiana na Jonathan Sowah. Hii kauli yake ya kuzungumza amezaliwa kufunga, yeye uwezo wake wa kufunga uko juu na vitu vingine kama haiwezi kumpa wakati mgumu kuelekea kwenye msimu mpya.
Na hiyo itamtengenezea pressure kubwa sana. Nafikiri kati ya vitu ambavyo Jonathan Sowah anapaswa kuachana navyo ni kujisifia kwamba anajua sana kufunga. Anapaswa kuonesha huo uwezo uwanjani na sio kuzungumza kwenye mdomo. Yaani kujisifia sana kunaweza kusababisha wapinzani wakamkamia zaidi. Na sio kuikamia Simba, wakamkamia zaidi yeye ili asifunge.
Okay.
Na asipofunga yeye maana yake Simba imerudi nyuma.
Chini.
Kwa yeye anapaswa kubaki kufunga uwanjani na sio kuendelea kujisifia sifia kwenye mitandao, kwa sababu unajisifia sifia kila siku watu wanabaki na hizo kumbukumbu.
Yeah.
Sasa kuna watu huwa na midomo mibaya. Sasa kwambia tutaona sasa kama atafunga. Unajua wazee ambao wanataka viatu vya Mayele virudishwe, wale watakwambia sasa tunaona kama utafunga.
Kama anaweza kaingia kazini.
Mwisho wa siku unaweza ukashangaa msimu unaanza, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita hujapata bao.
Okay.
Automatically wewe mwenyewe sasa unajikuta unajiingiza kwenye pressure ambayo inaweza kukuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa mchezaji kiwango kushuka na kupanda ni kitu ambacho kinatokea.
Okay. Okay.
Wachezaji kina Cristiano Ronaldo, kina Lionel Messi wame kucheza mechi kwa mechi mpaka 7-8 bila kufunga hata bao hili moja.
Yeah.
Halafu anakuwa kwenye pressure kubwa sana. Sasa mtu kama Jonathan Sowah kwa hivi ambavyo anazungumza, ikatokea kakaa mechi 3, 4, 5 hajafunga hata bao moja, automatically anajitengenezea mazingira magumu ya kuishi ndani ya Simba.
Yeah.
Ndio pale wataanza watu wataanza kusema mbona pre-season alikuwa anafunga, kwenye ligi hafungi. Huyu atakuwa katumwa na Yanga.
Afunge. Watu wanaweza wakaanza kuhusanisha hiyo ya na Yanga.
Kwamba huyu atakuwa katumwa na Yanga, na hapo ndo shida itakapokuwa nini kubwa zaidi.
Imeanzia.
Nafikiri apunguze kujisifia. Wote tunajua kwamba anajua kufunga, basi endelee kubaki nalo moyoni kwamba anajua kufunga. Hii swala la kusema kila siku mimi ni mfungaji mzuri, mimi sijui nini, mimi sijui nini, linaweza kumuathiri kwa kiasi kikubwa kwenye msimu utakapoanza, kwa sababu hatujui msimu utaanzaje. Akianza vibaya itakuwaje?
Au ndio hiyo wanasema, ndio wanasema kwamba raha jipe mwenyewe wakati mwingine bana, ukingoja ulimwengu akusifie inaweza
Atawaambia nini watu? Sasa ulimwengu umeshamsifia, mbona tunamsifia Jonathan Sowah mara nyingi? Yaani sisi tunaheshimu kile ambacho Jonathan Sowah anakifanya uwanjani.
anakifanya.
Anafunga magoli mengi, anajua kufunga. Mechi tu ya kwanza pre-season kafunga.
Yeah.
Manake ni mtu ambaye kufunga ni sehemu ya sanaa ambazo Mungu amemjalia anazo kwenye miguu yake.
Yeah.
Lakini kuna muda unaweza kupitia kipindi fulani cha mpito, usifunge, watu watakuelewa wakati umeshajisifia mara nyingi.
Itakuwaje?
Kwa hiyo wakati mwingine acha watu wakusifie wewe, halafu mambo mengine wewe yafanye kama unavyotakiwa kuyafanya.
Sawa. Sawa.